Jambo na karibu Teachkrest, mimi nahodha wako Bi Kerubo. Leo hii tunataka tuangalie Nguu za Jadi na swali ni Mangwasha ni mwanamke mwenye bidii, thibitisha. Swali kama hili linakuhitaji uweze kutoa hoja ambazo zitakuwa ni ithibati inayodhihirisha kwamba Mangwasha ni mwanamke mwenye bidii. Baadhi ya hoja ambazo zinaonyesha kwamba Mangwasha ni mwanamke mwenye bidii ni zifuatazo. Moja, kuwa wa kwanza kuingia kazini na wa mwisho kutoka. Hilo linaonyesha kwamba alikuwa na bidii, alikuwa anajizatiti kazini. Ni ukweli kwamba watu wengine wanaweza kuwa wakifika kazini mapema na watoke wa mwisho, lakini hawafanyi jambo. Lakini yeye tunaona kwamba hakuna aliyetoka katika ofisi ya Mshabaha akiwa na manung'uniko yoyote. Kazi yake ilikuwa safi. Pili, kujitahidi kukidhi mahitaji ya wanawe pale mumewe alipomtema. Mrima anapomtelekeza jamaa yake, tunaona kwamba Mangwasha anachukua jukumu la kukidhi mahitaji ya wanawe pale anapotumia vijisenti alivyokuwa navyo kuwasomesha wanawe, anahakikisha kwamba amewatafutia chakula, mahala pa kuishi. Inaonyesha kwamba alikuwa na bidii. La tatu ni kufanya kazi kwa kujituma bila manung'uniko. La nne, kutomtegemea yeyote. Hakukubali kuwa mtu wa kuomba misaada na ufadhili kutoka kwa wale walio navyo. Alikuwa anaona kwamba you must work for it, eh? Lazima upiganie chochote ambacho unakitaka. Inaonyesha kwamba alikuwa na bidii. Kumbuka pale ambapo hata vitu vinaisha pamoja, sukari, chumvi, nini, hamwambii hata Mbungulu ambaye ni rafiki yake wa dhati. Anaonelea heri akaende akakope kule dukani, kisha atavilipia mwisho wa mwezi baada ya kulipwa. Inaonyesha kwamba alikuwa na bidii. Pia kufika kazini hata matatizo ya kinyumbani yalipomfika. Watu wengi unapata kwamba they mix work with family issues. Lakini tunaona Mangwasha yeye anaweza kuwa na shida nyumbani, lakini maisha ya kazi analinda kazi. Pia kutoka kazini na kwenda nyumbani kupikia wanawe, kufanya tu yale majukumu ya mzazi na hata kuwasaidia kufanya kazi yao ya shule. Inaonyesha kwamba alikuwa na bidii. Pia pale ambapo anatoka kazini na kwenda hata kusaidia Lonare kufanya kampeni, hilo linaonyesha kwamba alikuwa na bidii. Kitu kingine ni kufanya kazi katika ofisi ya chifu kwa miaka mingi. Licha ya kwamba alikuwa ananyanyaswa, anafanyiwa mambo, bado aliweza kufanya kazi kwa muda mrefu pale. Pia kushiriki katika msako wa Lonare pindi alipopotea. Hii inaonyesha kwamba alikuwa na bidii. Na hii ni kwa sababu gani? Alikuwa amefunzwa na wazazi wake kwamba ajizi ni nyumba ya njaa. Na hivyo aliweza kushajiishiwa na johari za hekima alizopokea kwamba uzembe ni likizo ya wajinga. Pia tunamuona anapofanya moyo wake mgumu na kusema kwamba lazima aende kumsaka mumewe na kumkomboa. Pia anamsaidia mumewe kufanya kazi ya kule dukani hadi duka lao linakuwa. Kutoka kwa kibanda hadi duka. Jambo lingine pia tunamuona akijitahidi kuokoa kizazi kilichopotea. Pia anashughulika mahali ambapo wangetia kambi makazi baada ya kuchomewa nyumba zao ambazo walikuwa wamejenga kwa shida. Inaonyesha kwamba licha ya shida ambazo ni malipo duni, alikuwa na bidii hivi kwamba hadi akaweza kujenga. Pia kujikaza kujua mahasidi wao walikuwa wanawapangia nini, haswa Sagilu, Chifu Mshabaha na Iliyosalia. Ni hayo kwa sasa, natumai umeweza kujifunza, unaweza kuongeza hoja zingine na pia unaweza kuchangia katika mjadala huu hapo kwenye comment section. Hadi wakati mwingine, nimekuwa na nahodha wako Bi Kerubo. Kwa heri.